Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Mungu. Kwaya ya kanisa Idete, hongereni na mbarikiwe. Tunashukuru kwa ujumbe wa nyimbo ambazo tunaendelea kuzipata. Mungu atushike mkono ili tumalize mwendo katikati ya dhoruba. Kwa hiyo ni sala ya kuhitaji Mungu atuongoze, atushike mkono ili tumalize mwendo. Karibuni jioni hii ambayo ni siku ya 8. Siku zimeenda kuisha na tunashukuru Mungu kutuhifadhi na ukweli anao nena nasi kila anapotukutanisha mbele zake. Leo tuna somo la pekee. Kadiri siku zinavyokaribia mwisho, kuna ukweli unaokuja juu ya ukweli. Na hivyo Mungu wetu atubariki kwa neno lake jioni hii ya leo. Neno linasema kuwa na shukurani. Kuwa na shukurani. Hili sio neno geni katika ulimwengu wa Kikristo. Sio neno geni. Tumelitumia, tunasoma aya za maandiko na tunashiriki kusema na Wakristo wenzetu ama wanadamu wenzetu. Kuwa na shukurani. Leo tutajifunza nini maana yake, lina umuhimu gani kwetu kuwa na shukurani. Kwa hiyo karibuni, kwa sababu siku za mwisho Biblia inasema watakuwepo wasio na shukurani. Kwa hiyo Mungu wetu leo atatufundisha kwa nini tuwe na shukurani, na shukurani ni nini. Kwa hivyo karibuni tuliojaliwa na Mungu kusikia ukweli huu jioni ya leo. Tuombe. Asante Mungu wetu kuwa nasi leo, ili utufundishe neno lako na utuwezeshe kuelewa, tuishi tukiwa wenye shukurani. Roho Mtakatifu akatufundishe ukweli wa neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Hili neno shukurani, ili kuweza kufahamu, inatupasa kwenda Agano la Kale. Niseme hivi watu wa Mungu, Agano Jipya linaeleweka vizuri sana tunapoelewa Agano la Kale. Na ili tujue shukurani ni nini, namna linavyotumiwa katika Agano Jipya, inatuhitaji twende Agano la Kale. Neno shukurani limetajwa sana katika kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi kwa wingi, Kumbukumbu la Torati sana. Na linapotajwa linaambatana na sadaka. Hilo neno shukrani ama sadaka ya shukrani ndivyo linavyotajwa kwenye Agano la Kale. Ni kati ya mambo matatu ama sadaka za aina ngapi? Tatu, katika kundi moja la sadaka zinazoitwa sadaka za amani. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kuna sadaka nyingi. Nikizitaja ziko sadaka za dhambi, sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani, sadaka za unga, sadaka za hatia, ziko kadhaa. Sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya nini? Hizo zilikuwa zinawekwa juu ya madhabahu na kila kitu kiliwaka moto. Hatuko na upande wa sadaka kuteketezwa, kwa hiyo sitaieleza. Lakini sadaka za amani nimesema na ziko ngapi katika hizo sadaka? Tatu. Moja, sadaka za shukrani. Mbili, sadaka za kuondoa au za nadhiri. Tatu, sadaka, mnanifuatilia vizuri? Moja nimesema nini? Sadaka za shukrani. Mbili nikasema sadaka ya nadhiri. Tatu, sadaka za hiari. Hizi zote ziko kwenye kundi moja linaitwa sadaka za amani. Asante, kuna ambao wameendelea kufuatilia, wengine kidogo waliniachia huko nyuma. Ziko kwenye kundi moja inaitwa sadaka za amani. Nenda Walawi, tuanze sadaka hizo za shukrani, ziko ndani ya kundi hilo. Alafu baadaye tuangalie hilo kundi kwa nini zinaitwa sadaka za amani. Maana hizi zote ziko kwenye hilo kundi moja na zina mfanano zote. Ngoja uangalie vizuri hapa. Katika Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 7, alafu soma mstari wa 12, alafu uruke usome mstari sura ya 22 ya Walawi na ule mstari wa 29 na 30. Walawi sura ya 7 mstari wa 12.
Anasema
Anasema
kwamba aitoa kwa ajili ya shukrani,
unatoa sadaka kwa ajili ya shukurani.
ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyo chachu iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowama mafuta.
Aha. Ndio. Ingia sura ya 22 ya Walawi, halafu usome mstari wa 29 na mstari wa 30. Sadaka ya shukrani iko ndani ya kundi hilo, sadaka ya amani.
Anasema tena, mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani,
Aha. Unasikia dhabihu ya nini? Ya shukrani.
mtamchinja ili mpate kukubaliwa.
Kwa nini walikuwa wanatoa sadaka ya shukrani?
Ili wapate kukubaliwa.
Wapate kukubaliwa.
Kukubaliwa.
Ninaomba msikize vizuri, kwa sababu watu wengi wanaposoma sadaka ya shukrani huwa watu hawajui kwa nini walitoa sadaka ya shukrani,
Ili wapate kukubaliwa.
wapate kukubaliwa na nani? Na Mungu.
Italiwa siku hiyo hiyo, msisaze kitu chake hata asubuhi.
Ndio,
Mimi ndimi Bwana.
yeye ndiye Bwana. Walitoa hizo sadaka za amani, lengo ni kukubaliwa. Nenda sadaka za nadhiri, ziko kwenye kundi hilo hilo. Walawi sura ya 7 Mstari wa 16.
Anasema, lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadhiri
Ndio. Kama ni nadhiri
au sadaka ya hiari, italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake.
ama ya hiari, inalingana ile ile ya shukurani, italiwa siku hiyo hiyo.
Kisha siku ya pili yake kitakachosalia kitaliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini hicho kitakachosalia katika hizo nyama za sadaka hata siku ya tatu kitachomwa moto.
Aha. Kitakachosalia baada ya hapo kichomwe nini?
Moto.
Nenda Walawi 22 mstari wa 21. Tuko kwenye ile ya hiari ambayo ndani ya kundi hilo hilo sadaka za amani.
Anasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani,
Nasema sadaka za amani hizo, unasikia dhabihu, lakini ndani ya kundi ya sadaka za amani.
ili kuondoa nadhiri
Ya inahusiana na uondoaji wa nadhiri
au sadaka ya moyo wa kupenda
ama zile za hiari, moyo wa kupenda,
katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu.
iwe ni ng'ombe ama ni kondoo, ahakikishe hizo sadaka zina sifa gani?
Kamilifu.
Kamilifu. Nitaeleza kidogo. Aha.
Apate kukubaliwa.
Lengo ni kufanya nini?
Kukubaliwa.
Kukubaliwa.
Pasiwe na kilema ndani yake chochote.
Usitoe hiyo sadaka na ina ulemavu wowote. Ya shukurani marufuku kuwa na ulemavu. Ya kuondoa nadhiri marufuku kuwa na nini? Kuna mpendwa ambaye alieleza hapa ameweka nadhiri ya kujenga kanisa. Na naamini atakuja asikilize hili somo kwa sababu ni kwa njia ya mtandao. Hahitaji ulemavu wowote. Na ukitaka uelewa kwa nini alikufa Anania na Safira, ilikuwa ni nadhiri. Umenisikia vizuri? Yaani mtu yeyote akitoa nadhiri, Mungu hadhihakiwi. Ukisikia majamani, wangapi watatoa hiki? Mimi nitatoa 5,000 kwa kuandika, akasema atatoa 5,000, akatoa hiyo kwenye bahasha, watu wakaja wakarekodi. Subiri, subiri na wewe. Miezi 6 hajaweza kutoa. Halafu mwisho anajisahaulisha. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Usifanye nadhiri. Usitoe ahadi kwa Mungu halafu ukapotezea. Ni hatari. Hata wewe unayenisikiliza hapa, kama uliahidi chochote kwa Mungu, usije ukaniambia ya kale. Wanasemaje ile Kiswahili kingine kile? Ya kale hayanuki. Hicho ni Kiswahili. Kwa Mungu yananuka kabisa kama ya leo. Ukitaka ujue yananuka, muulize Yakobo. Ile dhambi aliyomdanganya baba yake ya kwamba mimi ni Esau. Kisha akakimbia akafikiria ametatua tatizo. Alikaa kwa mjomba wake miaka 20. Na bado alifanikiwa katika ufugaji, ya Mungu akabariki katika yote hayo. Lakini sio kwamba mambo yalikuwa yananuka vile vile kwa Mungu. Siku anarudi ndio alijua hata ya kale yananuka. Kwa hiyo ndio unaangalia hivyo Mungu anaposema ukiweka nadhiri iondoe. Maana Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ndivyo ameandika hivyo kuhusiana na mtu anasema Mungu utakufanyia hiki, halafu baadaye anajisahaulisha kabisa. Amesema hakikisha haina ulemavu. Kumbuka ajenda ni kukubaliwa. Mnanisikiza vizuri? Nenda tena Walawi sura ya 7 kundi la 3, anzia tena mstari wa 16. Inaitwa sadaka ya hiari. Soma tena.
Anasema, lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadhiri au sadaka ya hiari,
Ndio. Aha. Sadaka ya hiari
italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake.
na yenyewe nayo inaliwa siku hiyo hiyo.
Kisha siku ya pili yake kitakachosalia kitaliwa.
Aha, nacho kitaliwa. Nenda Walawi sura ya 22 usome mstari wa 18, usome mstari wa 21, usome mstari wa 23.
Anasema,
Sadaka ya hiari. Naam.
nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, waambie, mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mojawapo,
Uambie wote, waambie nini? Ndio, ndio, ndio. Kama ni nadhiri mojawapo
au kama ni sadaka yoyote ya hiari
ama ni sadaka ya hiari,
watakayomtolea Bwana kwa sadaka kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa,
ndio. Lengo ni kukubaliwa.
mtaleta mume mkamilifu
Hakikisha ni mkamilifu, iwe ni ng'ombe, kama unaleta kondoo ama katika mbuzi, hakikisha ni mkamilifu.
katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi.
Usiseme ni hiari, kwa kuwa ni hiari chukua chochote peleka. We ukisema hii ni sadaka yangu ya hiari kwa Mungu wangu, kwa moyo wako, ukishasema hivyo, hakikisha unacholeta ni kikamilifu. Usisahau hoja ni kukubaliwa na Mungu. Utakuja kuona baadaye kwa nini. Umesoma mstari wa 21? Nenda mstari wa 21.
Anasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani,
Ndio. Sadaka za amani. Ndio maana zinaitwa sadaka za amani kwa sababu ziko za aina ngapi? Tatu. Moja, ngoja kidogo pastor.
ili kuondoa nadhiri,
Moja, shukurani. Mbili, nadhiri. Tatu, hiari. Zinaitwa sadaka za amani na zote zinafanana. Hakikisha hazina ulemavu, ni kamilifu. Hakikisha unatoa. Angalia vizuri, nitakueleza hapa. Mstari wa 21, na muendelea kusoma mstari wa 21 huo.
ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda
Kama ni sadaka ya moyo wa kupenda ama ni sadaka ya nadhiri
katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu,
katika wanyama, bado anakurudisha lile lile, awe nani?
mkamilifu, apate kukubaliwa,
Mkamilifu, ili akubaliwe,
pasiwe na kilema ndani yake chochote.
kusiwepo na ulemavu wowote kwa huyo mnyama. Hataje kuangalia kwa nini alihakikisha hawakiuki. Mstari wa 23,
Ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi
kama yeye ana vidole 6, ngoja kidogo, kama ana vidole vingapi?
au aliyepungua 6.
Usimulete. Ana kiungo kilichozidi. Mnasikia ninachokisema? Kama ana pungufu, yani yeye pembe walipiga na rungu, pembe moja haipo, usimutoe. Yaani hakikisha ni mzima kama alivyotoka tumboni mwa mama. Hana ngeo, unajua ngeo? Hajawahi kupata jeraha akabaki na kovu. Usisahau anasema hivi, hatakubaliwa ukifanya mzaha. Yaani kama sio mkamilifu hatakubaliwa. Unajua watu wanaposikia leo Biblia inasema leteni zaka kamili. Unajua watu hawajui Mungu kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema kamili? Ukija kwenye sadaka na anasema namna gani? Kamili. Na watu wengi hawaelewi. Yaani sikiliza ndugu zangu, kama hiyo zaka ilikuwa ni milioni ngapi? 5, lakini ukatoa milioni 4.5. Sikiliza madhara yake. Maana yake ni hivi, inageuka, inakuwa laana, inakutema. Ngoja kidogo huko mbele nitakuja kueleza. Sio leo. Uweze kuelewa kwamba kuna shida gani. Hakuna kitu ambacho ukiingiza kinatemwa. Yaani hata ungetoa milioni 4.5 na Mungu anajua hii ni ina ulemavu, akichukuliwe. Na unajua matokeo yake ni nini? Amekataliwa aliyetoa. Kwenye sadaka hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Na ukitaka ujue ndivyo alivyofanya, muulize Kaini. Alikubaliwa na sadaka yake ilikubaliwa. Kwa nini? Wakati alitoa mazao yameiva vizuri, yamekomaa, lakini sicho alichosema yeye. Yeye alisema chenye uhai kwa maana ya damu. Yeye analeta mazao ya kazi ya mikono, na aliomba, madhabahu ilinuna vile vile. Mungu hadhihakiwi. Hatumwabudu tunavyojisikia sisi, tunamwabudu alivyoelekeza. Sisi hatujawahi buni dini ya Kikristo, ila yeye ndiye ameweka Ukristo unafananaje. Ndio maana akasema Mungu anatafuta waabuduo halisi, wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Mungu hawatafuta watu hao. Sasa mtu yeyote akikudanganya ama akanidanganya akasema Mungu anatusikia tu hivyo hivyo anatupokea, hajui chochote kama hicho. Na ndio maana watu wengi wanashangaa, wanamwabudu Mungu lakini wanavyojistaka wao wenyewe. Yeye amesema siku ya saba ya juma, wao wanasema hata ya kwanza. Anasema mumebuni eh? Kesho kuna somo la ajabu sana, somo ambalo linatupeleka vidato vya juu. Kesho tunahama primary tunaenda sekondari. Kwa hiyo nyoosha nguo yako, weka vizuri mfuko wako wa madaftari. Sio madaftari, begi la madaftari, maana ile ni grade ya juu itakayokagua kiongozi wa serikali na jamii, itakagua wanafiki na watu wa kweli. Mungu atujalie kuwa na shukurani. Bado amesisitiza, hakikisha hakina ulemavu, ni mkamilifu kama alivyozaliwa, hakuna kiungo kilichozidi wala kilicho. Malizia mstari wa 23 pastor.
Anasema ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi au aliyepungukiwa na kitu katika vitu vya mwilini mwake,
Ndio, ndio, ama amepungukiwa na kitu katika mwili wake,
mnaruhusa kutoa kuwa sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadhiri hatakubaliwa.
ndio, pole. Na ndio maana unafuatilia hata kuhani hakukubaliwa ikiwa alikuwa si mkamilifu, hakuruhusiwa kuwa kuhani. Ndio maana watu wanaotaka wachungaji waitwe makuhani hawaelewi. Na wale wanaosema ili kanisa ni hekalu, unajua hekalu wewe lazima iwe ni kwa kafara, na anayeingia humo hekaluni ni kuhani. Sasa tunaingia wote hawa hekalu, walikuwa wanaingia wa Israeli ni kuhani. Yaani unajua watu wasipojua tofauti ya hekalu na kanisa. Liwe hekalu tuingie hivi, itakuwa chumba cha kulala hicho. Alikuwa ni kuhani pekee, na bado kama sio zamu yako hata kuhani hakuruhusiwa. Kuhani mkuu mwenyewe siku ya kuingia lazima mavazi tofauti, na anaingia anatoa ana mbuzi kwa ajili ya yake dhambi yake mwenyewe na familia yake, kabla hajaingia kuvaa husika kwa niaba ya taifa. Ile siku ya mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 7, Yom Kippur, ambayo ni Oktoba 22 kwa kalenda yetu, alianza utakaso yeye na familia yake kabla hajachukua uhusika wa kutakasa taifa. Ndio maana wanawaambia siku zote wahubiri wa Injili, kama hawajapatanishwa na familia zao hawana sifa kwa ajili ya watu ndani ya kanisa. Wasanii hao toweni kwenye mimbari, ni wasanii.
Na mnisikize tu vizuri wazee wa kanisa mlioko hapa. Kama hamuna uhusiano mzuri na familia zenu, mnachofanya ni usanii. Acheni kazi hii. Mnafanya kanisa kuasi. Na ndio maana unaangalia mpaka huku Paulo anamwandikia Timotheo, mzee ahakikishe anasimamia nyumba yake namna gani. Usifikiri ni kitu chochote. Yeye mwenyewe hawezi simamia nyumba yake katika utakatifu. Eti leo anatoa matangazo kwa kanisa hili. Msanii. Hana afya nzuri na ndoa yake. Eti leo anajidai kuunganisha ndoa ya Kristo. Huo usanii peleka Bongo Movie. Na waimbaji wenzetu ni wahubiri kama mimi. Miongoni mwa watu ambao wanaishika kweli kiurahisi sana ni kwa njia ya muziki. Na ndio maana katika Biblia Agano la Kale waimbaji walikuwa ni Walawi. Na walikuwa wanapitia mafunzo. Mtakapokuja hii inayokuja semina tutakuja kuangalia pamoja, tutaketi wote. Mna mpango wa kuja? Sio wale wanaoimba wanasema tumefunika. Tumefunika na wapi palikuwa pana roho? Lakini shetani anatuchafua akili, unajua. Kwa hiyo alikuwa anaanza kwanza na familia yake, ndipo sasa anafaa husika kwa niaba ya taifa. Kuhani mkuu. Mungu alimwambia chukua mbuzi, chukua ng'ombe. Na ile ng'ombe ndo alikuwa anahusika kwa ajili ya sadaka ya dhambi kwa ajili yake na familia yake. Na damu kabla ya taifa zima haijaenda kwenye kiti cha rehema na juu ya sanduku ilikuwa ni ya yeye na familia yake kwanza. Kwa hiyo ndio maana ukiona watumishi wa injili leo wana kiherehere na waumini kuliko familia yake. Wanapumua kama wanatumia oxygen. Si ndio wale wanaowaiga ibada ya shule ya Sabato, lakini familia zao hazijawahi hata kuwahi. Ukiwakuta wanajadili lesoni, we utafikiri ni watunzi wenza. Usanii sijui mimi huku, lakini hasa wanaume nafikiri sio ninyi, ni wale wengine ndio unakutaka wanawaiga tu wenyewe ibada ya shule ya Sabato. Wake zao hawawahi, kwa sababu wake zao wakiamka jamaa amelala tu. Akijitahidi ni ibada, na akimaliza ibada karibu uoge, anaoga, karibu mezani anakula. Baada ya hapo anachukua Biblia yake, mwongozo wa kujifunza Biblia, kitabu cha wimbo, ewe skuli ya Sabato upazuri sana. Eti anawahi shule ya Sabato. Huyo si ni mgeni, huyo ni baba wa familia huyo. Wageni ndio wanaishika namna hiyo. Hawezi saidiana na mke wake. Anajua amezaa wale watoto wamepangana kama ngazi za kwenda bomani. Hamsaidii hata mama kuosha mtoto huyu na kumvalisha angalau hivi, hata basi amnyweshe uji wakati mama na anafanya hiki, ili wote wawahi kwenda kanisani. Wageni ndio hawafanyi hivyo, maana ni wageni. Na wewe hivi unajisikiaje kuwahi kanisani na mke wako na watoto wamebaki? Unawahi kwenda wapi? Kielele cha kuokoa kanisa? Kazana uone utafikia wapi. Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, ambao hawajaje. Tuendelee vizuri, tufike vizuri na siku 10. Tabia za wageni ndio hizo. Sasa mimi nikija nyumbani ni mgeni hapo hapo ameshachangamkia. Leta mama nikuoshe mtoto, nikuoshe mtoto. Unasema huyu baba anataka aoshe mtoto. Unafikiri hata wewe utashangaa, ziko vizuri huyu kweli? Hao ni wageni. Sasa baba wa familia naye anaishi kama mgeni. Eta hujui kunywesha mtoto uji, ulizaa wa nini? Unajua usanii mwingine, muje mniambie kama wapo. Anyway, ngoja tuendelee.
Wanaume wenzangu hawa bana. Mungu aturehemu. Mnawahi kwenda mbinguni. Mtawahi tu shule ya Sabato, lakini mbinguni hamtawahi. Kinachozungumzwa hapa, asiye na ulemavu wowote. Na hizi sadaka zote zinaitwa sadaka za amani, ya shukurani, ya nadhiri, ya hiari. Zote zinaitwa sadaka za amani. Na nimeeleza ya kwamba kwa mfano kama ile ya sadaka ya kuteketezwa ilikuwa zote zinachomeka juu ya madhabahu. Alikuwa anakula Mungu peke yake, na Mungu anakula kwa kuteketeza. Sadaka zile za nafaka zile alikuwa ni Mungu sehemu, alafu na makuhani sehemu. Lakini sadaka za amani zilikuwa na mgawanyo aina ngapi? Tatu. Mgawanyo wa kwanza alikuwa ni Mungu, na Mungu anakula nini? Damu na mafuta. Utaiangalia kwenye Walawi 3 mpaka Walawi 6, alikuwa anasema mafuta yote pamoja na damu leta kwenye madhabahu, kwa vinachomeka moto. Na hakuna, ndio maana hakuruhusu mwanadamu yeyote kula damu, kwa sababu ni uhai. Kuhani alikuwa yeye anapewa nafasi kwa yule mnyama, alikuwa anapewa kidari pamoja na paja la mkono la mguu wa kulia. Si mnaelewa mnyama? Ili ni paja ama ni huu? Kulia. Halafu ile sehemu inayobaki ndio mtoaji wa hiyo sadaka alikuwa anakula na ndugu zake na rafiki. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, anachukua yule mnyama na hakikishe ni mkamilifu. Ni sadaka ya hiari, ni sadaka ya nadhiri, sadaka ya shukrani, zote ndio sadaka ya amani. Anakuja mpaka kwenye mlango wa kuingilia kwenye hema ya kukutania. Sio kuingia patakatifu chumba cha kwanza, hapana. Alikuwa mlango wa ule uzio ule, sasa anaingia. Ndipo alikuwa anachinjia. Hakikishe ni mkamilifu. Kwa hiyo Bwana anachukua sehemu yake, kuhani anachukua sehemu yake, na yeye anakula na wale watu. Taeleza kwa nini ilikuwa inafanyika hivyo. Sifa mkamilifu. Na hizi sadaka za amani zilikuwa zinatolewa katika matukio ya aina ngapi? Mbili. Tukio la kwanza, kitabu cha Waamuzi. Nitasoma tu mafungu machache kwa sababu ya muda wetu. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 26. Sadaka ya kundi ya amani, sadaka ya shukurani, sadaka ya hiari, sadaka ya nadhiri. Waamuzi 20 mstari wa 26.
Anasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Anasema ndio, wakakwea kaenda Bethel na kulia, ndio hata jioni wakaleta sadaka za kuteketezwa, sadaka za amani mbele za Bwana, huku wanalia. Na nyinyi mnaweza mkajua sura ya Waamuzi 20 kulikuwa kuna nini? Sababu Waamuzi mara juu ya mlima, mara bondeni, mara juu ya mlima, mara bondeni. Wapigwe, wapigwe, wamlilie Bwana alete mwamuzi, warudi tena juu ya mlima. Sasa wanamlilia Bwana machozi kwa sababu ya ule utumwa. Wana hali hiyo, huku wanatoa sadaka za amani. Hawasikilize vizuri. Kwa hiyo yako mafungu mengi, hata ukienda 21 mstari wa 4 tutasoma huo. Wanatoa huku wakilia nini? Wakilia machozi. Halafu wanatoa sadaka za amani, shukurani, lakini unalia machozi. Sisi leo tunaposikia sadaka ya shukurani tunaangukiaga upande huu. Ndio tunaangukia. Nenda Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 7. Sisi shukurani sisi tunajua tu upande huo, ndio tunaenda kusoma hapa. Hebu soma.
Anasema, ufanye na sadaka za amani,
Anasema sadaka za amani
ukale huko
ili ukale kule
Nawe furahi mbele za Bwana
Ufurahi mbele za Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Sasa mafungu mengi, hata ukienda Samueli ya kwanza 11, ukienda sijui wapi, unasikia wakala wakafurahi walipotoa sadaka za amani ambazo ziko tatu ndani yake. Kwa nini? Yaani sadaka za shukrani ama sadaka za amani zinatolewa wakati wakilia ama wakifurahi. Kwa nini wanatoa sadaka za shukrani huku wanalia? Na kwa nini watoe sadaka za shukrani huku wanafurahi? Usisahau lengo ni kukubaliwa. Tuko sawa? Rudi tena kwa kuweka msisitizo wa neno la Bwana. Walawi sura ya 19 na mstari wa 5. Walawi sura ya 19 na mstari wa 5.
Anasema, nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani,
Anasema mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani,
mtaisongeza ili kwamba mpate kukubaliwa.
lengo ni kukubaliwa. Kwa nini zote hizi sadaka za shukurani, sadaka za hiari, sadaka za nadhiri zinaitwa sadaka za amani? Neno linalotafsiriwa amani la Kiebrania linaitwa shalom. Hebu sema shalom. Unasikia Wakristo wengi wanahitaja shalom, shalom. Lile lina maana kama tungelisema kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni holiness. Yani ule, yani yote unasikia kwamba ni imeshughulikia kila nyanja, holy nzima, yani kwa uzima wote, holiness. Ama sio ile holiness ya HO ila WHO alafu LE ness, holiness. Kama ingekuwa ni holy, kwa maana nyumba hii yote tunasema yote hii nyumba. Ama neno jingine la Kiingereza nasema completeness, yani ukamilifu. Ndio maana unasikia sadaka inatajwa awe mkamilifu, awe mkamilifu, asipungue wala asiwe na kiungo chochote kilichoongezeka. Inaitwa neno hilo shalom, na ndio salamu katika lugha ya Kiebrania. Hata ukisema sabato njema, sabat shalom. Ukisikia hiyo shalom, anakutakia siha njema katika nyanja yote, kiakili, kimwili, kiroho, kiujamii. Yaani ukiwa na hizo sifa, akili sawa, kimwili sawa, mahusiano sawa, kiroho sawa, hilo ndilo neno shalom. Kwa hiyo ni nini? Nyanja za mwanadamu zote zina afya, shalom. Kwa hiyo zinaitwa sadaka za holiness, za ukamilifu, za ujumla wa uzima wote. Na hizo zinatolewa kwa ajili ya kukubalika. Wanaotoa sadaka za shukrani siku hizi wanalenga nini? Wakitoa sadaka za shukrani, ajenda ni kupokea zaidi. Ndio maana nikawaambia kwamba ukitaka uelewe kitu, rudi agano la nini? La kale. Hata wale wanaosema ukitoa zaka Mungu anakulipa zaidi, ukisikia tu hivyo unajua hawana msingi wa neno hilo kwenye agano la kale, hawana. Kwa hiyo inabidi waifundishe zaka kama kamari. Na kabla sijatoka hapa Idete, tutakuja kuiona tu hapo mbele. Kwa hiyo sadaka ya shukrani, sadaka ya hiari, sadaka ya nadhiri, mtu akiitoa, ajenda ni kukubaliwa. Na mnakumbuka Paulo alimwandikiaje Timotheo? Jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na mchungaji Semba. Hivi unajua pastor, unajua leo kuna mtego mkubwa sana. Wakristo wanatafuta kukubaliwa na Wakristo wenzao. Yaani yeye akija akatoa nguvu zake wakafyatua tofali, anataka akubaliwe na mzee wa kanisa. Eti ameacha shughuli zote huku amekuja kufanya kazi ya Bwana kwa ajenda akubaliwe na kiongozi wa kanisa. Sasa hakuna ujinga mkubwa kama huo. Eti mimi nimekuja huku Idete nafanya kazi ya Mungu, eti nikubaliwe na president wa jimbo. Takuwa mjinga. Si inabidi mseme tu kwa kweli utakuwa mjinga.
Yaani unajua mimi kweli jamani, kabla sijamjua mwenyekiti wa jimbo la CTF, hata ninyi kweli tulifahamiana kabla sijaja huko. Huyu Yesu aliyekutana mimi nikiwa huko Mara, eti leo nianze kujipendekeza kwenu, nitakuwa nina akili? Wakati Yesu aliniita aliniahidi nije nikutane na watu wa Idete. Huu ni utapiamlo wa hali ya juu. Wewe Mungu amekutoa kule dhambini na wewe ndio unajua dhambi alikokufanyaje, alikokutoa, alafu leo ujipendekeze kwa mwanadamu. Si ni ugonjwa wa akili? Eti ukitoa hela watu wakupepee. Wanadamu hata Kalvari hawajui kilichotokea. Mimi nilivyo, ndio maana sikizeni watu wa Mungu, hautakatishwa tamaa hata mtu akikutukana, kwa sababu unajua huko Yesu alikokutoa, wewe ndio unayejua. Leo mtu ndani ya kanisa eti akutukane, mara akufyonye, mara akudharau, eti na wewe nao umeahirisha kuja ibada. Eti ulikuwa unaimba na wewe umeacha kuimba, eti mwalimu wa kwaya eti amenitukana. Mwalimu wa kwaya ndiye alikupa kuimba sauti ya kwanza, ndiye alikupangusa kinyesi cha dhambi huko. Mwalimu wa kwaya mlifahamiana naye kabla, anakutishia nini huyu? Na wewe unazira kumtumikia Kristo, eti kiongozi wa majengo hakunifanyia hiki na kile. Kiongozi wa majengo yeye naye alitengeneza mbingu hiyo nayo kwenda. Wewe nikiona watu wanazira eti ndani ya kanisa nimekatishwa tamaa, unajua hili kanisa nilikuwa na moto wa kutumika, lakini viongozi nao ni waovyo. Kwa hiyo wewe ambao ni wa maana, mbona nao umeweka kituo? Oh, ninawaachia nahamia mji mwema. Kwa hiyo mji mwema huko ndio mnaabudu na malaika pekee. Kwa nini usiwe kama wagonjwa wa kimwili walioko wodini? Umewahi kuona mgonjwa wodini? Na wakati wa usiku magonjwa yanaongezeka, ndio watu wengi wanakufaga usiku, kwa sababu kiwango cha oxygen usiku huwa kinashuka, na kwa sababu hiyo maumivu huwa ni makali kwa wagonjwa usiku. Kwa hiyo mwingine akiwa makali, wakati fulani wamefurika wagonjwa, mwingine analala anaangalia huku, mwingine analala wapi, anaangalia wapi, kitanda hiki. Sasa mwenzako ugonjwa umechachamaa, atajua na kuna mwenzangu hapa amelala, hatapiga kelele, ui jamani, mwana Mungu wangu, mama yangu uko wapi? Sasa anafikiri yuko mwenyewe, maumivu yamepanda. Lakini kesho yake asubuhi wakija kukusalimia, unaendeleaje dada? Unawaambia yule ndugu zako, mnitoe, mnitoe kwenye hili wodi. Wakupeleke wapi? Mrudisheni nyumbani. Kisa huyu mgonjwa amenipigia kelele sana usiku. Umewahi kusema hivi? Mbona unakaa utoki wodini? Kwa sababu unasubiri raundi ya daktari. Maana na wewe naye ni nani? Eti leo ndani ya kanisa, hey, ninahama, naenda Mji Mwema, naenda Mapinduzi. Wagonjwa wenzako ndio wanakutisha. Yaani unajua wakati fulani unamwangalia mtu anasema, oh, nilikuwa najitoa, fulani amenikwaza, kwa hiyo siku hizi siendi kanisani. Wagonjwa wenzako unatoroka hospitali. Na wewe unaona hapo unakaa sababu, kumbe ni utapiamlo mkubwa ulionao. Huwezi kimbia wagonjwa wenzako, maana yeye naye anasubiri daktari, na wewe uko pale unasubiri nani? Sasa unatorokaje wodini? Watakuzika huko unakoenda huko. Kwa hiyo shalom ni ukamilifu wenye sia njema. Sadaka za amani ndio zinavyotajwa. Kwa nini walitoa wakati wa amani na wakati wa furaha na wakati wa kilio? Naomba usikilize. Walipokuwa wanatoa wakati wa kilio, walikuwa wanaungana mioyo yao na Mungu kwa uzoefu, sikiza vizuri, na masikitiko ya kupotea mbele za Bwana. Na Israeli walijua ya kwamba amani kamilifu inapatikana kwa nani? Kwa Mungu.